Asubuhi ya Jumatatu, Lulu alikuwa ni mmoja kati ya waliofika ofisini mapema sana. Mara baada ya kuingia ofisini kwake, alitoka na kuelekea kwenye ofisi ya Onesimo. Alipofika mlangoni, aligonga kwa mkono wake wa kulia na huku alikuwa anabisha hodi, lakini hakukuwa na jibu. Alishika kitasa cha mlango na kisha kuzungusha taratibu, na huku alikuwa anausukuma mlango. Alipenyeza kichwa chake na kuangalia mezani kwa Onesimo, hakukuwa na mtu yeyote ule. Akarudisha kichwa chake nje na kusindika mlango huo. Akarejea ofisini kwa katibu muhtasi ambaye ni Vicky, ambaye alikuwa ni sekretari wa bosi mwenyewe Bwana Onesimo. Wakati amekaa tuli kwenye kiti hicho, jicho lake ghafla likalenga bahasha kubwa ya rangi ya kaki ambayo hii ilikuwepo juu ya meza ya katibu huyo kando kidogo ya kompyuta. Lulu alitulia kidogo na kisha kuikazia macho yote mawili hiyo bahasha. Alikuwa anawaza kichwani mwake kwamba mbona bahasha kama hii ni kama vile alikuwa ameiona mahala kabla ya hapa. Alikuwa anazidi kuitolea macho tu. Itakuwa ndo hii ile bahasha ambayo ilikuwa na picha ambazo alinionyesha Onesimo. Alikuwa anakumbuka vile Lulu. Mara baada ya kumbukumbu hiyo sasa alinyosha mkono wake wa kulia taratibu na kisha kuichukua ile bahasha. Aliisimamisha juu ya mapaja yake, alitia mkono ndani ya bahasha hilo. Alitia mkono ndani ya bahasha hiyo. Humo ndani alitoa bahasha nyingine nyeupe. Taratibu aliifungua bahasha hiyo nayo, ambapo haikuwa imefungwa kwa kugandishwa na gundi. Lakini pia alitia kiganja chake kwenye bahasha hiyo nyeupe. Kwa kutumia vidole vyake alitoka na picha nne. Alizishikilia picha hizo na kisha kuziangalia. Nne kati ya hizo alikuwa amekwisha wahi kuziona. Zilikuwa ni zile picha ambazo zilikuwa zinamuonyesha Edo pamoja na Vicky. Nyingine nne zilizobaki zilimwacha hoi kweli kweli Lulu. Zilikuwa ni picha zilizokuwa zinamuonyesha yeye akiwa pamoja na Onesimo. Moyo ulianza kumwenda mbio kweli kweli. Alitafakari mara baada ya kuziangalia vizuri hizi picha. Zilikuwa katika mkao ambao anaukumbuka vizuri kabisa. Alivuta mawazo ili kusudi akumbuke ni mpiga picha gani ambaye alikuwepo ndani ya chumba cha mazoezi siku ile Onesimo alipomvamia kwa nyuma na kisha kumkumbatia. Aliweza kumkumbuka vizuri kabisa mpiga picha ambaye alikuwa amekaa pamoja na Onesimo kabla ya tukio hilo. Alikuwa ni Halfani Matai, mmoja kati ya wapiga picha hodari na mashuhuri katika kampuni hii. Pale pale sasa akarudisha zile picha ndani ya bahasha ile ambamo zilikuwemo. Alichukua bahasha hiyo na kisha kuondoka nayo kutoka ofisini hapo kwa katibu Muhtasi. Lulu akiwa amejaa na hasira alikwenda kumsaka mpiga picha Harufani Matai. Moja kwa moja alikwenda kwenye chumba cha wapiga picha za mnato na video ambacho ndicho kilikuwa ni ofisi ya Edo pia. Kwa bahati nzuri alimkuta Harufani Matai alikuwa ameshafika asubuhi. Alikuwa anazungumza na mwenzake wengine. Lulu aliwasalimia wote na kisha akamwomba Harufani waonane faragha. Walitafuta chumba cha ofisi ambacho hakikuwa na mtu na kisha waliketi. Lulu alikuwa amekunja uso wake kwa hasira. Alizitoa zile picha zote nane, akazitapanya juu ya meza ambayo ilikuwa karibu yao, na kisha akamuuliza Harufani kwa sauti ya chini ambayo ilikuwa imejawa na huzuni. Samahani bwana Harufani, unaweza kuzitambua hizi picha hapa mbele yako? Alikuwa anauliza vile swali Lulu. Harufani alikuwa ameshahisi kwamba Lulu alikuwa amekasirika sana mara baada ya kuziona hizo picha. Aliziondoa moja baada ya nyingine zile picha na kisha kuziangalia, na kisha akajikoza kidogo na kuzungumza kwa utaratibu. Samahani sana Lulu. Ni kweli kabisa hizi picha nazitambua na mpigaji wa hizi picha ni mimi. Alikuwa anazungumza vile Harufani. Lulu alimtazama Harufani kwa jicho la kuua na kisha akauliza tena, zote nane unazitambua si ndio? Ndio Lulu. Hizi picha zote mimi ndio nimezipiga. Ni kwa nini ulipiga picha kama hizi? Na ni kwa vipi? Na dhumuni lilikuwa ni lipi pia? Na imekuwa vipi ukapiga picha bila idhini ya wahusika kupigwa picha? Ni kwa nini Harufani? Hebu niambie ni kwa nini na unafanya kwa ajili ya nani? Alikuwa anauliza pale maswali Lulu, na huku chozi lilikuwa linamtoka machoni. Harufani alihuzunika kweli kweli na kisha alianza kumweleza Lulu. Kusema kweli kabisa na kuomba msamaha sana Lulu, na unisikilize vile ambavyo nakuambia. Ilikuwa ni wiki moja tu iliyopita mara baada ya Edward kuacha kazi, ndipo sasa nilipogundua kwamba nilikuwa nimefanya makosa makubwa sana katika maisha yangu, kwa sababu Edo kabla hajaondoka hapa alimdokeza mmoja kati ya wapiga picha wenzetu kwamba anaamini yupo mmoja wetu ndio aliyesababisha kufarakana kwake yeye pamoja na wewe, na pia kusababisha kuacha kwake kazi. Alikuwa anazungumza vile Harufani kwa mapepe. Alitulia kidogo wakati Lulu alikuwa anaangalia chini, na kisha aliendelea kuzungumza bila kumtazama Lulu usoni. Kwa sasa Edo alisema kwamba alikuwa ameona picha ambazo ni zako wewe ukiwa pamoja na Onesimo, ameonyeshwa na Viki. Picha hizo alisema kwamba ana uhakika wa 100% kabisa kwamba ni kazi ya mmoja wetu, ingawa hakumjua kwamba alikuwa ni nani. Wakati huu wote ambao bwana Harufani alikuwa anajieleza hivyo, Lulu machozi alikuwa anamtoka. Ikabidi sasa aulize swali bila kujijua. Na kumbe huyo mpiga picha ndo alikuwa ni wewe, si ndio manake? Alikuwa anauliza vile swali Lulu. Harufani alikubali kwamba ni kweli kabisa alikuwa ni yeye kwa kutingisha kichwa na kuendelea kuzungumza. Kusema kweli kabisa ndio nilikuwa ni mimi kama ambavyo nimekubali mwanzo. Na sababu zilizonifanya nifanye hivyo ni kwamba nilihadaiwa tu na Onesimo. Mimi nilikuwa najua vizuri kwamba wewe na Edo mlikuwa na mahusiano, na ninaapa kwa dini zote nisingependa mahusiano yenu yavunjike hata siku moja. Lakini sasa maskini mimi nimeingia ndani ya mtego wa Onesimo bila mimi mwenyewe kujua. Yeye bosi wa Onesimo, vile ambavyo najua mimi msichana wake ni Viki, pamoja na wasichana wengi ambao wako nao. Nilikuwa najua kabisa kwamba Viki anampenda sana Onesimo, na kwa vile wazazi wao ni marafiki wa miaka mingi sana, nilikuwa najua wazi kabisa kwamba uhusiano wao una nafasi kubwa sana ya kuelekea kwenye ndoa. Alikuwa anazidi kuzungumza vile bwana Harufani. Lulu alijipapasa machozi na kukaa vizuri kumwangalia Harufani usoni kwa mtazamo wa haya endelea. Naye Harufani aliendelea kuzungumza. Vile vile Lulu, jambo ambalo nilielewa vibaya, nilikuwa nafikiri kwamba wewe pamoja na Edo na Viki pamoja na Onesimo pia ni marafiki wakubwa sana. Sababu ya kusema hivyo, nilikwisha wahi kuja na Onesimo nyumbani kwenu siku moja. Mimi nilibaki ndani ya gari, yeye aliingia ndani ya nyumba yenu. Alikaa sana humo ndani siku ile. Alipotoka akanieleza kwamba yeye na nyinyi, yani wewe, Edo, dada yako na shemeji yako ni marafiki wakubwa sana. Na hapo hapo akaniambia kwamba alikuwa anataka kuwapatia utani halisi, yani practical joke. Ndipo sasa aliponiambia kwamba nizipige hizi picha zako wewe pamoja na yeye. Alisema kwamba nipige kitaalamu sana bila kuwa na flash. Siku ile ile mara baada ya wewe kumkubali akusindikize, akarejea ofisini akaniambia kwamba niwafuate na gari jingine, na kisha mtakapofika kwenu kwa mbali nipige picha mbili za mkao mbalimbali. Alipoteremka kwenye gari na kukushika mabega, nilizoom na kisha kuwapiga picha pamoja. Alikuwa anazungumza pale Harufani. Lulu alikuwa anaonekana kupungua hasira kidogo. Ilibidi sasa muulize swali Harufani. Na vipi kuhusu hizi picha za Edo pamoja na Viki? Hizi zilikuwa ni rahisi kabisa kwa sababu Viki alikuwa anajua kwamba atapigwa picha ambazo alikuwa anatakiwa aonekane yeye na Edo katika mikao ya kimahaba. Hii ya zipu alimuomba Edo amsaidie tu kufunga zipu. Hii Edo aliyomshika usoni alikuwa anabongoza kijana wa kiume katika mkao ambao alikuwa anatakiwa aonekane kwenye onyesho, pamoja na hii Viki aliyokaa juu ya mapaja ya Edo. Na tena yeye Viki ndiye ambaye alikwenda haraka haraka na kumkalia Edo na kumwambia kijana ambaye alikuwa anapaswa kuigiza naye akae mkao kama huo. Na hii ya mwisho ni Viki tu alipita mbele ya Edo na kisha akatulia kwa kiasi. Alikuwa anajua kwamba mimi nitampiga picha. Picha za Edo pamoja na Viki tumezipiga mbele ya watu wengi tu kwenye chumba cha zoezi. Na kama utaziangalia vizuri utaona kwamba Viki katika picha zote yumo ndani ya mavazi ya onyesho. Kwa hivyo ni wakati wa zoezi, wala sio kwamba zimepigwa katika eneo ambalo wako wao wawili tu, Edo pamoja na Viki, hapana. Alikuwa anazidi kuzungumza pale bwana Harufani. Lulu alirudisha pumzi kwa nguvu na kisha kuzungumza. Niziangalie vizuri ama niziangalie vibaya? Unaniambiaje kwamba eti niziangalie vizuri? Maji yameshakwisha mwagika hapa. Na kupatia hongera sana bwana Harufani, wewe pamoja na Onesimo pamoja na Viki pia. Hongereni sana kwa kazi kubwa ambayo mmefanya, na naweza kusema kwamba mmefanikiwa. Alikuwa anazungumza pale Viki. Harufani alikuwa anazidi kuonekana alikuwa anajutia tendo ambalo alilifanya. Alimshauri Lulu kwa kumwambia, Lulu, kusema kweli kabisa mimi najuta ni kwa nini nimekuwa ni mjinga na kuingizwa katika mtego kama huu, wakati najua kwamba picha ni kigezo kikubwa sana cha mtu kuamini jambo, lakini ni kwa vile tu niliambiwa ni practical joke wala haikuwa serious. Naomba sana unisamehe Lulu. Vile vile nakuomba mimi na wewe tuende pamoja nyumbani kwa Edo na kisha umkubalie muoane. Alikuwa anazungumza pale Harufani. Lulu alitoa tabasamu la kukata tamaa. Kwa sasa hivi sio swala la mimi kumkubalia yeye, ni swala la yeye kunikubalia mimi. Yeye ameshahisi uovu wa Onesimo na akaniambia hivyo. Lakini mimi ndio nilikuwa ni mjinga na siku zote sikuwa namwamini kwamba ni kweli kabisa kumbe Onesimo alikuwa anatufanyia makusudi ili kusudi tuachane. Alikuwa anazungumza vile Lulu na huku alikuwa anaangua kilio na kuanza kulia. Harufani alijaribu kumnyamazisha kwa kumpatia matumaini kwamba mambo yatakuwa mazuri kati yake na Edo, na alimwahidi kumsaidia mpaka pale atakapohakikisha kwamba Edo amekubali kurejeana na Lulu. Lulu alijipangusa machozi na kumwambia Harufani, na kabla hayo yote ambayo sina matumaini kabisa makubwa juu yake, acha kwanza nikaonane na Onesimo kwanza. Acha nikaonane kwanza na Onesimo, kwa sababu ipo haja ya kumpongeza kwa uchafu ambao amelifanyia. Alikuwa anazungumza pale Lulu na kisha kuondoka. Wakati Lulu anaingia ofisini, Onesimo alikuwa nyuma ya meza yake anawaka kwa kupendeza, na akazidisha kupendeza kwake kwa kutoa tabasamu kubwa la dhati na furaha ambayo ilikuwa inaonekana wazi kabisa juu ya uso wake. Ilikuwa ni mara baada ya kumwona Lulu alikuwa anaingia pale katika ofisi yake. Karibu sana Malkia. Karibu sana Malkia wa urembo Lulu Frank. Nashukuru sana. Nashukuru sana mfalme wa wapumbavu. Nashukuru sana mfalme wa majuha yote duniani Onesimo Pato. Na nimeshakaribia katika ofisi yako. Alikuwa anazungumza pale Lulu kwa hasira, kisha aliketi juu ya kiti mbele ya meza ya Onesimo kwa kishindo. Onesimo alikuwa anahisi kabisa kwamba kulikuwa na vita hapa, lakini kama kawaida yake hakujali, alitulia tu na kumuuliza Lulu, vipi lakini Lulu, umekuja hapa kwa ajili ya kunipongeza ama kunitukana? Nikupongeze kwa kipi mpumbavu mkubwa kama wewe? Na kwa hakika nimekuja kukutukana kabisa wewe, kwa sababu nimekuacha solemba. Mimi ndio bwana Onesimo Pato mwenyewe, huwa siachwi kabisa, bali mimi ndio huwa naacha. Hakuna mwanamke yeyote ambaye anaweza kudhubutu kusema hapana kwangu mimi hata mara moja. Yuko wapi Edo wako sasa uliokuwa unatamba naye? Na ninamhurumia sana kwamba kwaliko. Alikuwa anazungumza pale Onesimo, lakini Lulu aliangua kicheko kikubwa kushinda cha kwake yeye Onesimo. Alicheka sana Lulu kwa nukuta kadhaa na kisha alitulia na kumtazama bosi wake huyo usoni. Na kama yuko wa kuhurumiwa basi atakuwa ni Vicky Onesimo na sio Edo. Masikini ya Mungu, Vicky msichana mrembo kama yule kutaka kuolewa na janaume pumbavu kama wewe Onesimo. Halafu hapo unaniambia kwamba eti unamhurumia Edo kwa lipi sasa? Edo hahitaji kabisa huruma zako wewe. Edo hakuna kila kitu ambacho wewe unacho. Kila kitu ambacho wewe huna jumlisha na pendo langu pia, vyote anavyo Edo. Lakini wewe huna vitu vingi. Alikuwa anazungumza pale Lulu na kisha alitulia kidogo, na kisha kwa kujiamini na kuringa aliendelea kuzungumza. Tunasema kwamba umeniacha solemba? Lulu alikuwa anazungumza pale maneno hayo kwa kumwigizia sauti ya Onesimo, na mara baada ya kutulia akaendelea kuzungumza. Hivi unajua maana ya kumwacha mtu solemba wewe? Si ndo maana nakwambia kabisa kwamba wewe ni kama juha tu, licha kwamba wewe kwamba hujawahi kuwemo katika moyo wangu, lakini pia sijawahi kabisa kufanya mapenzi na wewe. Hujawahi kabisa kubusu kiganja changu, wala hata mimi sijawahi kubusu kiganja chako. Sasa solemba hiyo ambayo uliniachia ni ipi? Hiyo ya kunipeleka hotelini na kuninunulia chakula ama hiyo ya kunitembeza kuona mji wa Dar es Salaam, jambo ambalo hata watoto wa mitaani wanalifanya kila siku kwa watalii? Hebu fikiria kwanza Onesimo, wewe ni mtu mjinga kiasi gani? Na kama yuko mwanamume aliyewahi kuniacha solemba kwa maana halisi ya kuniacha solemba, basi ni Edward. Nampenda sana. Nampenda kuliko mwanamume yeyote katika dunia hii. Na kama ni yeye kuniacha solemba, basi kweli nakubali, lakini sio wewe. Wewe sio kitu chochote kwangu Onesimo. Linalonisikitisha hapa ni kukosa nafasi ya kumweleza Edo upambavu wako wewe na kwamba imekushinda kwa kila kitu. Hukuweza kabisa kulipata pendo langu Onesimo. Kila kitu ambacho nilikuwa nafanya pamoja na wewe, na maanisha huko kutoka nje, ni kwa sababu ya kumuudhi tu Edo, kwa sababu nilikuwa nampenda na sio kwa sababu ya kukufurahisha wewe mpumbavu tu ambaye sio chochote kabisa kwangu. Na hata mara baada ya Edo kuacha kazi, nilitoka na wewe kwa kujaribu kumsahau Edo, jambo ambalo nimeshindwa kabisa, na hiyo ni ishara tosha kabisa kwamba mwanamume ambaye nampenda katika maisha yangu ni Edo, kwa sababu nimeshindwa kabisa kumsahau. Alikuwa anazungumza pale Lulu. Bwana Onesimo Pato kwa mara yake ya kwanza kabisa katika maisha yake alikuwa ametulia tuli tu kumsikiliza Lulu kwa kile ambacho alikuwa anazungumza, na alikuwa anatafakari kichwani mwake na kuona kwamba uko ukweli katika kile ambacho alikuwa anazungumza msichana huyu. Lulu alinyanyuka taratibu na kisha kusimama kutoka nje ya ofisi hiyo, lakini kabla hajatoka alimwangalia Onesimo kwa dharau na huruma na kisha kumwambia, na kwa ushauri wa bure tu Bwana Onesimo, mwanamume aliye barabara na mjanja siku zote ashindani kabisa na wanawake. Ukiona mwanaume anashindana na wanawake, basi wewe ni punguani. Mwanaume siku zote anashindana na wanaume wenzake. Kwa sasa vita yako dhidi yangu mimi ndiyo imedhihirisha upumbavu wako, na vita yako dhidi ya Edo amekushinda. Hata kama nitaolewa na mume mwingine, bado Edo atakuwa na sehemu kubwa tu katika moyo wangu. Na mwisho kabisa nakwambia ukweli kabisa, Vicky anakupenda sana, na wewe jaribu kumuenzi na kumpaliliza. Na una bahati sana kupata mwanamke mzuri kama Vicky, lakini kwa upande wako sijui, mfanye na yeye awe na bahati basi, kuliko kuendelea kuchezea tu wanawake kila siku. Kwa heri. Alikuwa anazungumza pale Lulu na kisha alitoka katika ofisi ya Onesimo na kuingia kwenye ofisi ya katibu muhtasari Vicky, ambaye muda huu alikuwepo pale mezani. Lulu kabla hajamsalimia alimtulizia macho na kumwangalia. Alimtulizia macho na kumwangalia kiasi cha dakika moja nzima bila kuzungumza jambo lolote. Mwisho Vicky alishindwa kabisa kumtazama Lulu usoni. Aliinamisha uso wake chini kwa huzuni na kuangalia chini. Ndipo sasa Lulu alipozungumza. Pole sana Vicky. Pole ya kitu gani tena Lulu ambao unanipatia? Alikuwa anauliza pale swali Vicky. Lulu alitabasamu kidogo na kisha kumtulizia macho Vicky. Pole sana kwa yote uliyofanya Vicky. Yote niliyofanya yapi tena Lulu? Ya kuvunja mahusiano yangu mimi na Edo. Alikuwa anazungumza pale Lulu. Vicky aliinamisha uso wake chini kidogo kwa aibu. Alikuwa anafikiria amjibu kitu gani Lulu, naye Lulu aliendelea kuzungumza. Lakini pia licha hayo na kupatia pole sana Vicky kwa kuwa na mume mtarajiwa kama Onesimo. Kwani Onesimo ana kitu gani? Alikuwa anauliza pale swali Vicky haraka haraka kwa sauti ya mshangao. Anazo kasoro nyingi ambazo itakubidi ufanye kazi ya ziada ili kusudi uzipunguze. Achilia mbali kuzimaliza, yani just kuzipunguza tu japo kidogo. Nitajie kasoro moja tu ambayo unayojua wewe Lulu. Kama sio wivu wako ni nini sasa? Vicky alikuwa anamuuliza vile swali Lulu kwa sauti ya chini. Lulu aliongua kicheko kusikia hivyo na kisha alitulia kucheka na kuzungumza kwa kuuliza kwa mshangao. Unasema kwamba mimi nakuonea wivu wewe kuolewa na Onesimo? Nimuone nani wivu kwa lipi tena Vicky? Kwa kuwa wewe ni mchumba wa Onesimo? Usijiongope kabisa Vicky. Hata wewe unajua vizuri kabisa kwamba sina haja na Onesimo hata siku moja. Onesimo ni mwanaume mwenye kasoro chungu mzima. Mojawapo ni kwamba ni msaliti mkubwa. Ama hujui kwamba Onesimo ni msaliti? Wewe si ndiye ambaye umemsaidia katika kulisaliti pendo langu mimi na Edo? Alikuwa anauliza pale maswali Lulu. Vicky alishangaa kidogo kutokana na hizo shutuma ambazo alikuwa anapewa, lakini akajikaza na kisha kujibu. Kila kitu ambacho nilikuwa nafanya, nilikuwa nafanya kwa ajili ya upendo wangu wa dhati kabisa kwa Onesimo. Na kama kulikuwa na madhara katika hayo niliyotenda, basi mimi sikuyaona kabisa. Siku zote wahenga wanasema kwamba love is blind, mapenzi na upofu. Kwa hivyo mimi nilikuwa nafanya kwa sababu ya mapenzi, sikuwa naona kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kinatokea. Alikuwa anazungumza pale Vicky bila hata kumwangalia Lulu usoni na kisha aliendelea. Na wewe Lulu pia, kama ungekuwa unampenda kweli Edo, basi usingeona kasoro zake zozote zile. Ungeendelea kuwa naye. Labda pendo lake juu yako ni la wasiwasi, na ndio maana ukawa unamtilia mashaka mpaka ukamwacha kweli. Alikuwa anazungumza pale Vicky. Lulu kidogo aliamaki kwa usemi huu wa Vicky ambao alikuwa amezungumza.
Alikuwa anatamani hata kumpiga makofi, lakini akajizuia na kisha kumwambia, mapenzi yangu juu ya Edo hayana mashaka kabisa, lakini sio mapenzi pofu kama ya kwako. Upofu wa mapenzi siku zote unakuja kwa watu dhaifu kama wewe pamoja na Onesimo. Na bahati nzuri mimi sio mtu dhaifu kama wewe. Mimi sio mtu wa kuambia ukitaka nikupende fanya hivi ama vile, bila na wasiwasi na shaka, na wewe pia unafanya. Hata kama ni kwa mtu ambaye nampenda vipi. Akisema kwamba ili kusudi naye nipende nifanye kitu fulani siwezi kufanya. Alikuwa anazungumza pale Lulu. Viki hakuonekana kabisa kuwa mwenye hisia zozote juu ya sura yake nzuri. Alizungumza kumwelekezea Lulu. Mimi sikuwa na shaka kabisa na ahadi ambazo Onesimo alikuwa amenipatia kwamba nitakuwa naye pamoja. Na nashukuru Mungu ametimiza ahadi yake. Leo hii mimi ni mchumba rasmi kabisa wa Onesimo, na siku za hivi karibuni nitakuwa mke wake wa ndoa pia. Kila mtu anajua hilo. Alikuwa anazungumza vile Viki. Lulu pale pale akadakia na kisha kumjibu Viki kwa sauti ya mkazo. Lakini kwa gharama za nani? Umekuwa ni mchumba ndio wa Onesimo. Kwa gharama za nani? Utakuwa ni mke wa ndoa wa Onesimo pia, lakini uone kwamba ndoa yako itakuwa inakosa amani kila ambapo utakuwa unakumbuka kwamba umeolewa kwa sababu umewatenganisha watu wawili ambao wanapendana. Na ndio maana nakwambia wazi kabisa, pole sana Viki. Na dakika chache zilizopita tu nilikuwa namwambia mchumba wako kwamba ana bahati sana kupata msichana kama wewe kuwa mke wake, kwa sababu nilikuwa natambua upofu wa pendo lako juu yake. Huoni wala usikii kabisa juu yake yeye. Vile vile nimemwomba ajirekebishe tabia zake na akupende ipasavyo, la sivyo atakuumiza sana moyo wako. Nitajitahidi sana katika sala zangu nimwombe Mungu amfanye Onesimo awe mume bora kwako, na sio kwa sababu yoyote ile, bali ni kwa ajili yako wewe Viki. Kama mwanamke mwenzangu nisingependa Onesimo kumuona anamuumiza mwanamke mwingine yote wale zaidi ya wale ambao wamekwisha kuwaumiza. Kwa heri Viki. Alikuwa anazungumza pale Lulu na kisha alivuta hatua kutaka kuondoka, lakini ghafla akasikia jina lake lilikuwa linaitwa na Viki. Lulu akaitika. Samahani sana Lulu, nakuomba sana unisamehe kwa yote yaliyotokea. Wa kumwomba msamaha sio mimi kabisa Viki, bali ni Edward, kwa sababu mimi nimeshakusamehe muda mrefu. Lakini kwa sasa hivi unafikiria kwamba naweza kukusaidia kitu gani Lulu? Tafadhali sana. Ulikuwa wapi pale ambapo nilikuwa nahitaji msaada wako Viki? Alafu sasa hivi nakuja kuniuliza swali eti ni wapi unataka kunisaidia? Umeshachelewa tayari Viki, na maji yameshamwagika. Alikuwa anazungumza pale Lulu, na muda huu Lulu alikuwa anazungumza na huku alikuwa anajikanza machozi asije akamtoka. Na Viki naye alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa na sura iliyokuwa na kujuta na alikuwa na huzuni kubwa sana katika moyo wake. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa amejua kwamba kile ambacho alikuwa amefanya kilikuwa sio kitu kizuri. Kuwatenganisha watu ambao walikuwa wanapendana kwa dhati halikuwa ni jambo zuri hata mara moja. Mara baada ya kutoka ofisini kwa Onesimo na baadaye ofisini kwa Viki, Lulu alimkuta Harfani Matai mpiga picha bado alikuwa anamsubiria. Naye Harfani kumwona Lulu tu alimuuliza swali. Vipi Lulu, uko tayari tuelekee nyumbani kwa Edo? Ndio, niko tayari, twenzetu. Vipi lakini umezungumza na Onesimo? Ya, nimezungumza naye, na sio Onesimo tu, hata Viki naye nimezungumza naye. Wanasemaje? Mengi ya kuzungumza nilikuwa nao mimi na sio wao. Wao hawana chochote ambacho alikuwa anataka kuzungumza. Alikuwa anazungumza vile Lulu. Lulu pamoja na Harfani walitoka nje ya ofisi yao na kuingia ndani ya gari dogo ambayo ilikuwa imeegeshwa hapo nje. Ilikuwa ni gari Toyota Carina ya Harfani. Harfani alikaa nyuma ya usukani na kisha kuanza kuendesha. Mara baada ya kupita mitaa kadhaa ya Sinza, mwisho wa siku alisimama mbele ya nyumba ambayo alikuwa anaishi Edo. Kwa shauku kubwa wote wawili waliteremka kutoka kwenye gari, waliuendea mlango mkubwa wa mbele ya nyumba ambayo alikuwa anaishi Edo. Mara baada ya kuvuka geti na kuanza kugonga kubisha hodi, mara akatokea mama mmoja wa makamo, alijitokeza nusu ya kiwiliwili chake sehemu ya juu ya mwili wake. Walisalimiana vizuri na kisha Harfani akamuuliza huyo mama, "Samahani shangazi, tumekuja kumwona Edo. Sijui atakuwepo ndani ama atakuwa ametoka." Alikuwa anauliza pale swali Harfani. Mama yule aliwaangalia vizuri kabla hajawajibu na kisha naye akauliza swali.
Kwani nyinyi wanangu mnatokea wapi? Na samahani kwa maswali, nyinyi ni nani zake na Edo? Alikuwa anauliza pale maswali huyu mama. Harufani alikuwa ndio msemaji mkuu siku hiyo. Kwa sasa aliendelea kujibu. Ashangazi, sisi hapa tunatoka kwenye ofisi ambayo alikuwa anafanyia kazi Edo. Sisi ni wafanyakazi wenzake. Mimi naitwa Harufani na huyu mwenzangu anaitwa Lulu. Anaitwa Lulu? Yule mama akarudia tena kutaja jina hilo kwa mshangao mkubwa. Ndio mama, huyu anaitwa Lulu. Kwani vipi, mbona umeshangaa sana mara baada ya kusikia jina hilo? Hapana mwanangu, sikushangaa. Lakini ukweli ni kwamba Edo amekwisha hama hapa. Amesema kwamba ameacha kazi na anarejea kwa Arusha. Lakini pia ameacha barua hapa, amesema kwamba kama msichana ambaye anaitwa Lulu Frank kutoka kwenye ofisi ambayo alikuwa anafanyia kazi atakuja kumuulizia, basi apewe barua hiyo ama apelekwe ofisini kwake pia. Sasa je, ni kweli wewe ndio Lulu Frank ama? Na ulikuwa unafanya kazi pamoja na Edo? Lulu alikuwa anaulizwa vile swali, alijibu haraka haraka pale pale, hakungoja hata kujibiwa na Harufani. Ndio mimi Lulu Frank mama. Basi sawa, wacha nikakuletea hiyo barua yako ambayo Edo ameiacha. Tulikuwa tunataka kuileta ofisini kwenu. Yule mama alikuwa anazungumza vile kisha aliingia ndani. Aliwaacha Lulu pamoja na Harufani walikuwa wamesimama pale pale barazani nje. Mara baada ya muda mfupi yule mama alitoka tena mle ndani na huku alikuwa ameshikilia barua kiganjani mwake. Samahani sana wanangu, sikuwakaribisha hata ndani. Karibuni mpite ndani basi. Alikuwa anazungumza pale huyu mama kwa shauku ambayo alikuwa nayo Lulu ya kutaka kujua hiyo barua kutoka kwa Edo ilikuwa imeandikwa kitu gani. Aliomba radhi kwa huyo mama na kujidai kwamba alikuwa na haraka sana. Yule mama alimkabidhi hiyo barua yake. Harufani pamoja na Lulu wakarejea ndani ya gari na kisha kuondoka kuelekea ofisini kwao. Walipofika, kabla ya kuingia, Lulu aliamua kuisoma kwanza ile barua. Ilikuwa ni barua iliyokuwa na maneno mengi kweli kweli. Ilikuwa inasomeka kama ifuatavyo: Kwako mpenzi wa moyo wangu Lulu Frank, ninaiandika barua hii fupi nikiwa sina matumaini ya kukuona tena wewe, lakini matumaini yangu ni kwamba utakapopata barua hii utakuwa tayari umeshamjua Onesimo ni mtu wa namna gani, na kutakia maisha mema kama mtaamua kuishi pamoja. Jambo jingine ambalo napenda kukuambia ni kwamba wakati unasoma hii barua inawezekana nikawa tayari nimeshaamua kumwoa yule mchumba ambaye nilichaguliwa na baba yangu. Ama kama nitakuwa bado sijamuoa, basi nitakuwa kwenye matayarisho ya kufanya hivyo. Pamoja na kwamba bado nakupenda sana, lakini nimeona ni bora kuafikiana tu na wazazi wangu kwa kile ambacho wanakitaka. Ndoa ya mapenzi kwa mimi na wewe nikupendaye imeshindikana. Ni bora sasa nifikie muafaka na wazazi wangu katika ndoa ya kupangiwa. Nakutakia kila laheri. Ni mimi ambaye nakupenda daima, Edward Oloi. Huo ndio ulikuwa ni mwisho wa barua hiyo. Lulu aliangua kilio bila kujizuia mbele ya Harufani. Mpiga picha huyu wa ofisi alijaribu kumbembeleza sana Lulu kwa maneno ya kumfariji na kumpatia matumaini, lakini haikuwezekana kabisa. Na mwisho wa siku Harufani alimwambia Lulu, tafadhali sana Lulu, nyamaza kilio chako na unisikilize kile ambacho nataka nikwambie. Alikuwa anazungumza pale Harufani. Lulu alitulia na kisha alifuta machozi kwenye macho yake mazuri ambayo yalikuwa yamegeuka rangi kidogo kwa sababu ya kilio, na kisha alimwangalia Harufani. Nisikilize basi Lulu. Mimi binafsi najihisi kwamba nina hatia kubwa sana kuliko mtu mwingine yoyote katika suala hili. Mimi najua na kwamba ndiye ambaye nimevunja mahusiano yako wewe pamoja na Edo kwa picha ambazo nimepiga. Kwa sababu isingekuwa hivyo kama tu ningekataa kupiga zile picha. Alikuwa anazungumza pale Harufani. Lulu kwa sauti ya chini na huzuni, na akajaribu kumwambia Harufani, hapana Harufani, hauna haja ya kujihisi kwamba wewe ndio mwenye hatia. Hii yote ni kazi ya Onesimo. Hata kama ungekataa kupiga zile picha, kwa kuwa yeye alikuwa ameshakwisha dhamiria ubaya, basi lazima angemtafuta atampiga picha mwingine. Imekuwa ni bahati mbaya tu kwamba wewe ndiye ambaye umeingia kwenye mtego kama mimi nilivyoingia kwenye mtego. Edo yeye alikuwa ameshahisi ile jambo mapema kabisa, lakini pamoja na kwamba hakuelewa linaendeshwa vipi, Lakini alikuja kuniambia. Ni mimi tu ndio nilikuwa ni mpumbavu wa kutokuelewa jinsi mambo yanavyokwenda. Alikuwa anazungumza pale Lulu, na huku alikuwa anauziba uso wake kwa viganja vyake vyote viwili, na aliuinamisha uso wake chini mara baada ya kuzungumza hivyo. Mimi nakwenda ofisini kuuliza anwani za Edo huko Arusha, ambazo na uhakika kabisa kwamba zitakuwepo ndani ya faili lake, na kisha nitafanya safari nimfuate huko kwao. Siwezi kabisa kupumzika mpaka nikiwa nimekutana na Edo. Wacha nikurudisha nyumbani Lulu, lakini mimi nitaanza safari hata kama itakuwa ni usiku. Ama utapenda nikuache tu hapa hapa ofisini? Harufani alikuwa anazungumza vile kumfahamisha Lulu akiwa amedhamiria kabisa kumfuata Edo. Lulu hakuwa tayari kabisa kurejea nyumbani kwao kwa wakati ule. Alimwomba Harufani amwache tu pale pale ofisini. Kuna gari zaidi ya mbili za kifahari zilizokuwa zimeegeshwa nje ya nyumba nzuri ambayo alikuwa anaiendea Harufani. Ilikuwa ni siku mbili zimepita mara baada yeye kuagana na Lulu kule Dar es Salaam kwamba alikuwa anataka kusafiri kuelekea Arusha kumfuata Edward. Nyumba hiyo ilikuwa ni kando ya mji wa Arusha. Ilikuwa ni nyumba ya baba yake na Edo, mzee Oloi. Wakati huo ilikuwa ni majira ya saa 10 za alasiri. Harufani alipoikaribia zaidi nyumba hiyo alitupia macho huko na kule kwa matumaini ya kuona mtu kabla hata hajagonga mlango. Ni kweli kabisa alimuona kijana mmoja ambaye huyu alikuwa amevaa kaptula na fulana ambayo ilikuwa haina mikono. Nguo zilikuwa zimechafuka kwa udongo pia. Mvulana huyo katika mikono yake alikuwa ameshikilia reki na jembe. Alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa ndani ya shughuli za bustani ambazo ndizo zinaizunguka nyumba hiyo. Kijana huyu alimsogelea Harufani na mara baada ya kusalimiana alimuuliza amsaidie kitu gani, naye Harufani akamjibu kwa kumuuliza, "Samahani sana kaka, eti hapa nipo nyumbani kwake na Edward Oloi?" Ya, ni kweli kabisa ndio hapa. Sijui Edward mwenyewe nitakuwa nimemkuta. Ndio yupo ndani. Nashukuru sana kaka, basi naomba ukaniitie. Nimwambie anaitwa na nani? Mwambie tu bwana Harufani Matai kutoka Dar es Salaam ndio anamuita. Alikuwa anazungumza pale Harufani. Ni kweli kabisa kijana huyu mlinzi aliondoka na kisha kuelekea ndani ya nyumba hiyo, lakini sio kwa kupitia mlango wa mbele, bali alizunguka nyuma ya nyumba hiyo. Mara baada ya sekunde chache kijana huyo akarejea na huku alikuwa ameongozana na Edward. Harufani mara baada ya kumuona Edo alitoa tabasamu kubwa la shukurani. Edo alikuja moja kwa moja mpaka pale ambapo alikuwa amesimama Harufani. Alikunjua mikono yake na kisha kumkumbatia, na huku naye alikuwa na tabasamu na kuzungumza. Siamini kabisa macho yangu. Karibu sana ndani bwana Harufani, karibu sana ndugu yangu. Hapa ndiyo kwetu bwana. Alikuwa anazungumza vile kwa bashasha kubwa kweli kweli bwana Edward. Alimpokea Harufani begi dogo ambalo alikuwa ameshikilia Harufani, akampatia mlinzi na kuashiria alipeleke ndani. Na kisha Edo alimchukua yule mgeni wake na kumuingiza ndani ya nyumba kwa kupitia njia ile ile ambayo alikuwa ametokea Edo, ambayo ilikuwa nyuma ya nyumba. Edo aliendelea kuzungumza. Du, umekuwa ni utembeleo wa surprise kweli kweli. Vipi lakini kwema? Karibu sana ise, nimefurahi sana kufika hapa nyumbani. Samahani sana rafiki yangu na kupitisha kuingia nyumbani kupitia mlango wa nyuma, kwa sababu huko mbele sebuleni kuna wazee wana kikao cha muhimu sana. Alikuwa anazungumza pale Edo haya yote wakati wanaingia ndani ya nyumba. Mara baada mgeni yule kukarimiwa vizuri kwa taadhima zote, ilipofika jioni ilibidi sasa akae pamoja na Edo azungumze. Edo akaanza kuzungumza. Leta habari sasa bwana Harufani. Kulikuwa ni tena safari ndefu Dar es Salaam kuja Arusha? Alikuwa anauliza vile swali bwana Edward. Harufani alionyesha kuhuzunika kidogo. Alizungumza kwa sauti ya chini bila kumwangalia Edo usoni. Bwana Edward, nimekuja kwako rasmi kabisa kwa madhumuni mawili. Dhumuni la kwanza kabisa ni kuhusu mimi mwenyewe na dhumuni la pili ni kuhusiana na Lulu. Alikuwa anazungumza vile Harufani alitulia kidogo kumpatia nafasi Edo amuelewe kile ambacho alikuwa amezungumza na kisha aliendelea. Tukianza na kuhusiana na mimi bwana Edward, nimekuja kukuomba radhi na kuomba sana msamaha ndugu yangu, niwe radhi kwa sababu nakiri wazi kabisa kwamba nimekukosea. Mimi ndio ambaye nilipiga picha zako wewe ulipokuwa na Viki, na nilifanya hivyo kwa miongozo mibaya kutoka kwa Onesimo, bila kujua madhara yake yatakuwa ni yapi. Na alisema kwamba alikuwa anataka kuwafanyia utani tu, lakini sikuelewa kamwe kama alikuwa na madhumuni ya kuwatenganisha wewe pamoja na Lulu. Na hilo nimekuja kulijua baadaye kabisa. Kwa hivyo kwanza kabisa naomba unisamehe Bwana Edward. Alikuwa anazungumza vile Harufani. Edo alitulia tuli tu kumsikiliza Harufani kile ambacho alikuwa anazungumza. Baadaye akamuuliza swali. Bwana Harufani, kuja kwako kutoka Dar es Salaam mpaka Arusha kunifuata nilipo kumethibitisha wazi kabisa kwamba wewe sio mhalifu, kwa sababu mhalifu siku zote hawezi kufanya kama hivi. Na kwa kuwa nilikuwa najua madhumuni ya Onesimo ni yapi tangu mwanzo, kwa hivyo simpi lawama mtu mwingine yote ule. Amini kabisa kauli yangu kwamba mimi nimekusamehe tena kwa dhati kabisa ya moyo wangu. Sasa niambie dhumuni lako la pili lililokuleta kwangu ni lipi? Alikuwa anauliza vile swali Harufani, na huku alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa na nguvu kidogo ya kujiamini. Dhumuni langu la pili Bwana Edo ni kuhusu Lulu. Lulu bado anakupenda sana Edward, kusema kweli kabisa. Na hili nazungumza mimi kama mwanaume mwenzio. Na amekwisha umbuliwa vya kutosha kabisa na Onesimo. Kwa hivyo nakuomba sana umsamehe kama ambavyo ulivyoweza kunisamehe mimi, na muweze kurudiana na muendelee tu na mahusiano yenu kama kawaida. Ikiwezekana muoane kama ambavyo ulikuwa umekusudia mwanzo. Alikuwa anazungumza vile Bwana Harufani. Edward alikutanisha viganja vyake vya mikono na kutengeneza makalio ya kidevu chake ambacho alikiweka juu yake, akiwa sura yake imebadilika ghafla na kuwa imezama ndani ya mawazo. Alizungumza kumwelekezea Harufani kama vile alikuwa anazungumza peke yake. Na ni kweli kabisa Harufani, hata mimi bado nampenda sana Lulu. Wala hakuna chochote ambacho alikosea ambacho labda pengine nahitaji nimsamehe. Hana kabisa hatia. Lakini sasa swala la kuoana tena naona ni wazi kabisa kwamba haliwezekani. Alikuwa anazungumza vile Edo. Harufani alimwomba Edo kwa kumsihi na kumbembeleza kweli kweli abadilishe mawazo. Edward, siku zote hakuna chochote ambacho hakiwezekani. Lulu sasa hivi ambavyo anazungumza na wewe yupo na kusubiria wewe tu. Na wewe unasema kwamba bado unampenda na yeye anakupenda pia kwa asilimia zote 100. Sasa ni kitu gani ambacho kinakufanya useme kwamba kuoana haiwezekani? Alikuwa anauliza vile swali Harufani. Edward alikuwa anaonekana kama mtu ambaye alikuwa anataka kulia, lakini akajikanza kiume na kumweleza Harufani hali halisi ilivyo. Rafiki yangu Harufani, mimi pamoja na Lulu toka siku ya kwanza kabisa tulipokutana, tulionekana tuna mambo mengi sana ambayo yanafanana. Kuanzia begi zetu za nguo zilivyopotea, tulivyopata ajira yetu, nyoyo zetu katika kupendana, hata maadui wetu pia ni hao hao. Lakini pia lipo jambo ambalo tangu mwanzo lipo katika upande wangu na lipo katika upande wake vile vile. Nalo ni kwamba tuna wachumba ambao tulichaguliwa na wazazi wetu. Mimi niko na mchumba wangu niliyechaguliwa na wazazi wangu. Hata yeye pia ako na mwanamume ambaye wazazi wake ndio walimchagulia. Hata hivyo wazazi wetu, yani wake pamoja na wangu mimi, kila mmoja kwa upande wake alipewa nafasi ya kutoka na kwenda kutafuta mchumba amtakaye, na pale ambapo ataonekana kwamba ameshindwa, basi arejee kwao akaoe yule ambaye amepangiwa. Alikuwa anazungumza pale Edo, na alipofika hapa alitulia kidogo na kumwangalia Harufani usoni, na kisha aligeuza uso wake kando na kuendelea kuzungumza. Kwa sasa, kwa hali halisi ilivyo, ni dhahiri shahiri kabisa kwamba mwisho wetu mimi na Lulu utakuwa ni huu wa kuoana na wachumba ambao tumechaguliwa na wazazi wetu. Ninasema hivyo kwa sababu wakati unafika hapa nyumbani nafikiri kwamba umeona kuna magari hapo nje yameegeshwa, si ndio? Ndio Edo, ni kweli kabisa. Lakini pia wakati na kuingiza huko ndani nilikwambia wazi kabisa kwamba sebuleni kuna wazee wana kikao, si ndio? Ndio, ni kweli kabisa, walinifahamisha. Basi kikao hicho ambacho nimekueleza ni kikao cha kukamilisha masuala ya harusi yangu, yaani kuanzia mahali na kila kitu ambacho kinatakiwa kuwepo katika masuala haya.
Si unajua tena ndoa za kupangiwa huwa inakuwa ni kupangiwa kweli kweli. Hauna uhuru kabisa hata kuzungumza chochote kile. Alikuwa anazungumza vile Edo. Kwa hivyo sasa, kwa vile kama hivyo nilivyokwisha kukuambia Harufani, hata mimi nimewaweka wazi kabisa wazazi wangu na wao wako ndani ya mipango ya harusi yangu. Kwa hivyo kiufupi ni kwamba siwezi kabisa kudhubutu hata mara moja kurudi tena kwao, afu nikasema kwamba eti simtaki mchumba wa chaguo lao. Hili haliwezi kabisa kuwezekana. Wameshanipatia nafasi, imeshindikana kuitumia. Wacha nioe mchumba wa chaguo lao tu. Ingawa ni kweli kabisa nampenda sana Lulu na atabaki katika moyo wangu daima, lakini nitajifunza kumpenda mke wangu niliyechaguliwa. Alikuwa anazungumza vile Bwana Edward kwa machungu makubwa kweli kweli. Harufani akarudisha pumzi kwa nguvu kama vile alikuwa amebeba mzigo mzito kweli kweli kichwani. Kwa sasa Edo, hapa mimi nitakwenda kumwambia kitu gani Lulu? Kamwambia ukweli tu wa kila kitu ambacho mimi nimekueleza. Na pia kamwambia wazi kabisa kwamba nimefurahia sana kwa vile hakuolewa na Onesimo, kwa sababu angepata mateso makubwa sana katika hiyo ndoa. Kwa hivyo basi hata yeye arejee nyumbani kwao, akubaliane na baba yake na aozwe kwa mwanaume ambaye amechaguliwa. Mwambie tu akubaliane na wazazi wake kama vile mimi ambavyo nimekubaliana na wazazi wangu. Wachumba wa kupangiwa kwetu sisi ndio muafaka. Ndoa siku zote inapangwa mbinguni. Alikuwa anazungumza vile Bwana Edward. Ilikuwa ni siku ya Jumatatu Harufani alipofika ofisini kwao asubuhi na mapema kabisa. Ilikuwa ni siku mbili zimepita mara baada ya kurejea Dar es Salaam kutokea Arusha, ambako huko alimfuata Bwana Edward. Mtu wa kwanza kabisa kukutana naye ndani ya ofisi hiyo alikuwa ni Vicky. Mara baada ya kusalimiana, Harufani aliona kwamba ni bora amwambie msichana huyo japo maneno machache kuhusu vile ambavyo anaona yeye katika mahusiano ya Vicky na Onesimo. Harufani alianza kuzungumza kwa swali. Vicky, vi harusi yenu na Onesimo itakuwa lini? Hivi ina maana kwamba hujapata kadi yako ya harusi Harufani? Harusi yetu itakuwa Jumamosi hii jamani. Hapana, kusema kweli kabisa bado sijapata kadi. Labda nilikuwa nahitajika katika kutenganisha tu basi, lakini sio katika kuunganisha. Alikuwa anazungumza vile Harufani. Vicky alitulia kidogo kama mtu ambaye alikuwa anafikiria jambo na kuyatafakari yale ambayo Harufani alikuwa amezungumza, na kisha akauliza swali. Mbona sikuelewa Harufani, unamaanisha kitu gani? Ulihitajika kumtenganisha nani tena? Na huhitajiki kumuunganisha nani tena? Wakati Edo pamoja na Lulu walipokuwa wanatakiwa watengane, mimi Harufani ndio nilionekana kwamba nafaa kuwatenganisha, na bila mimi mwenyewe kujua kwamba nilikuwa natumiwa kutimiza lengo hili. Lakini sasa hivi wewe pamoja na Onesimo mnataka kuungana katika ndoa, mimi sionekane kabisa hata kuwa wa maana katika kushuhudia hiyo ndoa, na ndio maana sijakumbukwa kabisa hata kwa kadi. Alikuwa anazungumza pale Harufani. Vicky sasa alihuzumika mara baada ya Harufani kuzungumza hivyo. Lakini sio hivyo ambavyo nafikiria we Harufani. Leo ndio kwanza Jumatatu, mpaka tunafika Jumamosi bado siku ni nyingi sana. Tunazo karibia siku 5 mpaka 6 hapa katikati. Labda kadi yako ipo njiani italetwa tu. Na tunajua tena kila kitu kipo na kamati yake. Vicky alikuwa anajaribu kujitetea vile. Labda ni kweli itakuwa hivyo. Na katika shauri hili la harusi yenu, nafikiri kwa hali ilivyokuwa, mimi ndio alitakiwa kuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupewa taarifa. Alikuwa anaendelea kuzungumza vile Harufani kumwambia Vicky, na kisha aliendelea. Lakini kwa sasa nazidi kugundua kwamba kumbe mimi Harufani ni chombo tu katika kutimiza lengo lenu, wewe pamoja na Onesimo. Kwenu nyinyi mimi sio chochote kile yani. Alikuwa anazungumza vile Harufani. Vicky alimkazia macho Harufani ili kusudi asiendelee na mipasho yake. Basi Harufani, inatosha, na kwamba tafadhali usiendelee. Ungejua ni kiasi gani mimi hivi sasa ninavyojuta kwa swala la Edo na Lulu, basi usingezungumza kabisa kama hivyo ambavyo nazungumza. Lakini sasa nitafanya kitu gani wakati ameshatendeka?
Ni kwamba nimkataze Onesimo asinioe? Hilo haliwezekani kabisa na nitakuwa najiongopea tu Harufani. Nilifanya vile ambavyo nilifanya kwa sababu ya kutaka jambo hili la kuolewa na Onesimo liwe. Nimeavulia maji nguo, sina budi kuyaoga. Lakini laiti kama ningekuwa na uwezo wa kuwafanya Edo pamoja na Lulu wawe kama walivyokuwa mwanzo, na ikiwezekana hata waoane, basi kwa hakika ningefanya kama hivyo, kwa sababu kila pale ambapo nakumbuka nakosa kabisa amani katika nafsi yangu. Alikuwa anazungumza vile Viki, na alipomaliza kuzungumza alibaki alikuwa amedoa kama sanamu na kuzama katika mawazo. Alikuja kushtushwa na swali ambalo alikuwa ameulizwa na Harufani. Kwa sasa na Onesimo naye anazungumza kitu gani kuhusu Edo pamoja na Lulu? Kusema ukweli kabisa Harufani, mimi nashindwa kumjibia. Tafadhali sana nenda kamuuliza yeye mwenyewe swali hili, uone anawaza kitu gani kuhusu Edo pamoja na Lulu. Yuko wapi kwa sasa hivi? Nimemwacha kwenye ofisi yake. Alikuwa anajibu vile Viki. Mara baada ya mlango wa ofisi ya Onesimo kufunguka, sauti yake ilisikika, ilikuwa anamkaribisha Bwana Harufani. Harufani aliendea taratibu meza ya Bwana Onesimo. Karibu sana kiti Bwana Harufani. Tafadhali sana kaa chini. Ehe, leta habari Bwana Harufani. Habari safi tu Bwana Onesimo, na sikia ndoa yenu wewe pamoja na Viki itafungwa Jumamosi hii ambayo inakuja. Ya, ni kweli kabisa Bwana Harufani. Ni kweli kabisa ndoa yetu itakuwa Jumamosi. Vipi, ulikuwa na kipingamizi chochote ama shauri lolote Harufani? Hapana, mimi sina shauri lolote wala sina pingamizi lolote Onesimo. Nilikuwa nadhani labda pengine mimi ningealikwa kwenye harusi yenu. Alikuwa anazungumza pale Harufani. Onesimo alikunjua kiganja chake cha kulia na kisha kukigonganisha na paja lake la uso kwa nguvu na kisha kuzungumza. Aisee. Harufani, unajua nimesahau kabisa yani, na kadi zote hivi ninavyokuambia zimekwisha. Nilikuwa nimekusahau kabisa rafiki yangu, kusema kweli kabisa. Lakini usijali, unaweza kuhudhuria hata kama hauna kadi, utakuwa ni mmoja kati ya wapiga picha wa harusi yetu. Kwa sababu hapa juzi uliomba likizo ya siku 5, ndio maana hukuwepo kabisa katika kadi za mwaliko ambazo zilikuwa zinatolewa. Alikuwa anazungumza pale Bwana Onesimo. Harufani alimwangalia Onesimo usoni na akaona ndio hapa hapa pa kumwambia kile ambacho alikuwa anataka kumwambia. Bwana Onesimo, kumbuka vizuri kabisa kwamba sikuwepo wakati unapanga mpango wenu wewe na Viki wa kuvunja mahusiano na Edo pamoja na Lulu. Lakini ulikumbuka kunitumia mimi kama kifaa chenye kutimiza lengo la kufanya Lulu na Edo waachane, na ukanitia mimi hatiani bila kujijua. Lakini katika ndoa yenu mmenisahau. Eti unasema kwamba niwe mmoja kati ya wapiga picha wako katika harusi yako. Nakushukuru sana Onesimo, na siwezi kabisa kuchukua agizo la kupiga picha kutoka kwako wewe kuanzia leo. Umenitia katika hatia kubwa sana Onesimo. Una tatizo gani tena Harufani? Mbona unazungumza vitu ambavyo sivielewi? Edo na Lulu sio vitu ambavyo vinakuhusu wewe Harufani kwa sasa. Hayakuhusu kabisa Harufani, achana nao. Onesimo alikuwa anazungumza pale kumwelekezea Harufani kwa sauti ya juu na ukali kidogo. Alikuwa anaonyesha kutomuelewa kabisa Harufani kwa malalamiko yake ambayo alikuwa anazungumza. Ya Edo pamoja na Lulu ni kweli kabisa yanahusu Onesimo kama ambavyo anazungumza. Lakini ni wewe ndiye ambaye ulinihusisha nayo. Ama leo unakataa kwamba wewe hukunihusisha na hayo mambo? Lakini yamekwisha kabisa Harufani. Kesi imekuwa closed. Kila kitu kimekwisha. Sasa hivi mambo yanakwenda mbele Harufani. Kwa nini unaendelea kujipatia wasiwasi? Lazima niwe na wasiwasi Onesimo, kwa sababu mimi ndio msababishi mkuu wa watu wawili wapenda nao kuachana. Na wameachana bila kuwa na hatia kabisa, na kila mtu analia na moyo wake huko aliko. Mimi ndio sababu ya kutekana kwao. Kwa hivyo najihisi wazi kabisa kwamba niko na hatia. Alikuwa anazungumza pale Harufani. Onesimo alikuwa anaonyesha kudharau kabisa malalamiko ya Harufani na kusisitiza kwamba hakuna chochote ambacho kilikuwa kinapaswa kutiliwa wasiwasi. Come on Harufani, acha kabisa kujihisi kwamba una hatia katika hili. Iwapo mimi sijihisi kabisa kwamba niko na hatia, sembuse wewe. Unajiumiza kichwa chako bure kabisa Harufani.
Inamaanisha kwamba Onesimo vyote ambavyo alimfanyia Edo pamoja na Lulu unaliona ni jambo zuri kabisa Onesimo, na upo comfortable kabisa na maisha yako bila kuanza kabisa kwamba kuna watu umewatendea vibaya? Alikuwa anauliza pale swali Harufani. Ni kweli kabisa Harufani, nasikitika na ninawasikitikia sana sana, lakini sijuti kabisa. Sijuti kwa chochote ambacho nimefanya. Nilikuwa nataka kumdhibitisha Edo kwamba naweza kupigana vita ya aina yoyote ile. Na ni kweli kabisa nimeshinda vita na nimemthibitishia na kila kitu kimekwisha. Alikuwa anazungumza vile bwana Onesimo. Harufani alimwangalia Onesimo na kisha kwa sauti ya chini akamwambia, lakini jua kabisa kwamba ushindi wako una athari kubwa sana katika ndoa yako ambayo unakwenda kuifunga siku ya Jumamosi, Onesimo. Kivipi tena Harufani? Ni kwa vile katika vita yako alimshirikisha Viki, mwanamke ambaye ndio unataka kumoa. Sumu ya baadhi ya silaha ambazo ulitumia katika vita hiyo itabaki kuwepo katika ndoa yenu pia. Kwa nini ibaki kuwepo? Kwa sababu siku zote nyoyo za binadamu zimeumbwa na udhaifu ndani yake, hasa hasa wanawake. Anapomtendea mtu kosa, basi huwa hawezi kulisahau kosa hilo kwa haraka, hata kama atajidai hana dosari mbele ya watu wengine wote, lakini nafsini mwake atakosa kabisa amani. Vile vile kumbuka wazi kabisa kwamba kuna Mungu Onesimo. Mungu ndio shahidi wa vitendo vyote ambavyo sisi binadamu tunafanya. Kwa hivyo hata siku moja hatakuwa upande wa msaliti anaisaliti binadamu wenzake waonekane hawafai kwa manufaa yake binafsi. Kwa hivyo basi najua wazi kabisa kwamba amani haitokuwepo kabisa katika ndoa yenu. Ingawa wewe unajifanya kichwa ngumu, hujali wala hujuti kwa kile ambacho umefanya, lakini siku zote utawakumbuka Edo pamoja na Lulu. Na huyo mke wako mtarajiwa hivi sasa ameshaanza kujuta na kukosa kabisa amani. Alikuwa anazungumza pale Harufani. Onesimo mara baada ya kuyasikia hayo kutokea kwa Harufani, akarudisha pumzi kwa nguvu na kisha kuzungumza. Hebu tazama kwanza bwana Harufani. Ni kweli kabisa kwa yote ambayo unazungumza, lakini kama nitajiingiza katika hali ya kujuta na kumwaza Edo pamoja na Lulu, sasa nitakuwa nafanya kitu gani? Kwa sasa hivi wacha tu niendelee na mipango yangu. Na huyo Viki ni kwa muda tu hayo majuto yake. Baadaye ataacha na kisha kusahau na maisha mengine yataendelea. Alikuwa anazungumza pale Onesimo. Harufani alitikisa kichwa chake kwa masikitiko na huzuni kuona jinsi gani Onesimo alikuwa ni mtu wa kujipenda na kujipendelea mwenyewe. Mimi nakwambia ukweli kabisa Onesimo kwamba amani katika ndoa yako itakuja pale tu utakapokubali kumuona Edo na Lulu na kuwaomba radhi, kwa vile umeshakwisha fanikiwa kuwatenganisha. Vinginevyo, kwa vyovyote vile utakuwa unajiongopea. Kiburi siku zote sio ungwana. Utakuwa ni muungwana zaidi ukiweza kufanya hivi ambavyo nakwambia, na amani itakuwepo kati yako wewe pamoja na ndoa yako pia. Kwa heri. Harufani alizungumza vile kisha alisimama na kutaka kuondoka, lakini Onesimo alimzuia na kisha kuzungumza. Hebu subiri kwanza Harufani. Alizungumza vile Onesimo. Harufani aliketi juu ya kiti ambacho alikuwa amesimama na kumwangalia Onesimo kwa jicho la unasemaje. Kwa sasa utakuja kupiga picha harusini kwetu Jumamosi ama hutakuja? Onesimo alikuwa anamuuliza vile swali Harufani. Nafikiri jibu la swali hilo nilikuwa nimeshakupatia, ambalo ni kwamba sitakuja kupiga picha yoyote kuanzia sasa, na sio harusini tu, hata hapa kazini kwako pia. Hii ni pamoja na kuacha kazi mara moja katika kampuni yako. Lakini sasa ni kwa nini ufanye kama hivyo Harufani? Kwa sababu hiyo ndio njia pekee ya kuonyesha kwamba sikuwa pamoja na wewe katika njia yako ya usaliti nilipopiga zile picha za Edo pamoja na Lulu kwa dhumuni la kuwatenganisha. Alikuwa anazungumza vile Harufani. Onesimo alibaki alikuwa anashangaa tu na kuduaa wakati Harufani anatoka ofisini kwake. Tangu arejea kutokea Arusha, Harufani alikuwa bado hajaonana na Lulu. Aliahirisha kuonana naye kwanza kwa kutaka aonane na Onesimo na Viki kwanza, lakini pili ni kwamba alikuwa anajishauri namna ya kumkabili Lulu na jinsi ya kumpatia ujumbe ambao Edo alikuwa amemtuma. Na kwa kuwa hilo la kwanza alikuwa amekwisha lifanya, kwa hivyo sasa jioni ya siku ya leo aliamua kwenda nyumbani kwake na Lulu. Alipofika alikaribishwa vizuri na dada yake Lulu, yani Frola, Mara baada ya kusalimiana akajitambulisha na aliombwa akae sebuleni asubiri kuitiwa huyo Lulu. Mara baada ya dakika chache Lulu alitokea na huku alikuwa anaonekana mpole na aliyekuwa amependeza kweli kweli. Alikuwa hana hatia kama malaika. Alitoa tabasamu kubwa alipomwona Arufani na kisha kumkaribisha. Karibu sana Arufani, jisikie uko nyumbani kabisa. Nashukuru sana Lulu, na kwa hapa tayari najihisi niko nyumbani. Lakini kabla hatujaulizana habari ya Arufani, labda kwanza nijua ungependa kutumia kinywaji gani? Ni soda tu inatosha. Soda gani unapendelea? Sprite tafadhali. Nataka nikate kiu kidogo. Alikuwa anazungumza vile Harufani na watu walicheka, na kisha Lulu alitoweka kidogo, na mara baada ya muda wa dakika chache alikuja tena, na huku alikuwa amenyanyua kisini ambacho kilikuwa na chupa ya soda ya Sprite juu yake. Aliweka juu ya meza ya kahawa ambayo ilikuwa mbele ya Harufani na kisha kuifungua hiyo soda. Wakati Harufani anakunywa hiyo soda taratibu alianza mazungumzo yao. Harufani alimweleza habari zote Lulu, alimweleza habari za makutano yake na Edo na akatoa ujumbe ambao alipewa ampatie Lulu kuhusu muafaka wa Edo na wazazi wake. Lulu alimsikiliza Harufani vizuri kabisa kwa utulivu na kwa umakini, na alipokwisha maliza Lulu alimuuliza tena ili kusudi ajue zaidi kuhusu suala hilo. Kwa sasa Harufani, unamaanisha kwamba Edo anamuoa mwanamke ambaye alichaguliwa na wazazi wake? Ndio hivyo Lulu. Nasikitika sana kukwambia hivyo kwa sababu nimejitahidi sana kadri ya uwezo wangu kumshawishi, lakini sasa nimeshindwa. Na ni kweli kabisa, wakati niko pale niliwakuta hao wazee wakiwa wanajadili swala lake la harusi. Kwa hivyo ni wazi kabisa kwamba hata Edo mwenyewe hakuwa na lolote ambalo anaweza kufanya. Alikuwa anazungumza pale Harufani. Lulu alikaa kimya kwa muda bila kuzungumza wala kumwangalia Harufani. Alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa amepotea katika msitu wa mawazo. Ilibidi sasa Harufani amtoe katika hayo mawazo kwa kumuuliza swali. Vipi kwani Lulu, unafikiria kitu gani? Mbona upo kimya kama hivyo? Unajua Harufani, kusema kweli kabisa siamini kama hayo yote ambayo umeniambia hapa ni ya kweli. Naona kama nilikuwa ndani ya usingizi hivi. Edo ndio alikuwa ni ndoto yangu ambayo nimeipenda na kuithamini. Onesimo ni njozi ambayo ilikuwa inanitisha kwenye ndoto yangu. Viki ni ndoto ambayo haieleweki. Sasa hivi najiona nimetoka usingizini. Na wewe Harufani uliye hapa mbele ya macho yangu ndiye uliye halisi, na unajaribu kuitafsiri ndoto ya njozi yangu. Nashukuru sana Harufani, utabaki kuwa kama kaka yangu siku zote. Sasa hivi mimi niko macho, nimeshatoka ndani ya ndoto yangu. La kufanya ni lile jambo ambalo nahisi sio ndoto, nalo ni la mimi kurejea kwetu Arusha nikaolewa na mwanaume ambaye wazazi wangu walinichagulia, kwa sababu naona kabisa ndio muafaka. Ni kweli kabisa ndoa huandikwa na Mungu. Alikuwa anazungumza vile Lulu. Harufani alimwangalia Lulu kwa macho ya huruma, lakini Lulu alikuwa anaonekana kuamini kile ambacho alikuwa anazungumza. Mara akamtazama tena Harufani na kisha kumwambia, kaka Harufani, lakini nilikuwa na ombi moja tu kwako tafadhali. Sema tu Lulu, hata kama utakuwa na maombi 10, mimi nitakusaidia bila kuwa na shida. Muhimu tu yawe ndani ya uwezo. Mimi narejea kwetu Arusha. Baba yangu atafurahia sana nitakapomwambia kwamba nimekubali kuolewa na mchumba ambaye nilipangiwa na wao. Na nina uhakika mkubwa kabisa kwamba harusi itaanza kuandaliwa mara moja. Sasa kile ambacho nakuomba kwako, siku ya harusi yangu uje unipige picha nikiwa nina mume wangu. Alafu hizo picha naomba umpelekee Edo. Ulikuwa unasemaje kuhusu hilo? Kwa hilo halina shaka kabisa Lulu. Sasa niambie tu nitajua vipi shughuli hiyo na itakuwa lini? Utakuwa unawasiliana na dadangu Flora hapa nyumbani mara kwa mara. We mwachie nambari yako ya simu na wewe chukua nambari yake pia. Yeye ndio atakujulisha ratiba yote itakavyokuwa. Alikuwa anazungumza vile Lulu. Harufani alifurahia kweli kweli wazo hilo na aliongeza pia kuzungumza. Hilo ni wazo zuri sana Lulu, ambalo litanitoa mimi katika hisia za uhalifu pia. Lakini pia kwa kuongeza nitampigia simu na Edo. Kama harusi yake itakuwa bado, basi hiyo siku itabidi niende. Hapo sasa nina uhakika mkubwa kabisa itakuwa ni hivi karibuni.
ili kusudi nikampige picha yeye pia akiwa na mke wake. Wakati nikiwa nakuja kwenye harusi yako nikuletee pia. Hii itanifanya nijikomboe kifikra na niwe huru tena na kujiona sina hatia. Hili unalionaje? Sawa sawa kaka Arfani. Basi fanya hivyo kusudi niweze kuona picha ya ndoto yangu. Alikuwa anazungumza vile kwa uchungu kweli kweli Lulu. Mara baada ya kumalizika kwa harusi yao kubwa ya kufana, Onesimo pamoja na Viki walionekana kuwa watulivu na waliochoka. Walikuwa bado wako ndani ya kitanda kikubwa majira saa 3 za asubuhi ya siku ya Jumapili. Viki alilaza kichwa chake juu ya kifua cha Onesimo ambacho kilikuwa wazi. Sehemu ya tumbo mpaka miguuni ilikuwa imefunikwa na shuka kubwa ambalo shuka hilo pia lilikuwa limeufunika mwili wa Viki kuanzia miguuni mpaka kwenye matiti. Mkono wa kushoto wa Onesimo uliegeshwa juu ya bega la kushoto la Viki. Walikuwa katika hali hiyo kwa dakika kadhaa, na huku macho ya Onesimo yalikuwa wazi kabisa ikikodolea dari ya chumba hicho ambacho alikuwemo. Kimya hicho cha muda kilivunjwa kwa sauti ya Onesimo ambayo iliita. Alikuwa anamuita Viki. Wewe ndio mke wangu halali kabisa kwa sasa Viki. Ndiyo kweli kabisa mume wangu. Na wewe ndio mume wangu halali kabisa kwa sasa Onesimo. Kabisa kabisa. Mimi nimekuwa wako mzima mzima. Ni kweli kabisa unanipenda kwa dhati Onesimo. Unanipenda kweli kabisa. Nataka kuondoa shaka iliyo katika moyo wangu. Mashaka gani yapo katika moyo wako tena Viki? Alikuwa anauliza pale swali Onesimo. Viki alinyanyua kichwa chake na kumwangalia Onesimo. Hisia zako kuhusu Lulu. Come on Viki. Hebu acha kuzungumza habari zilizopita kuhusu Lulu. Tuzizungumze kabisa habari zake sasa. Niliyemuoa ndiye ambaye nampenda kushinda wote. Kama sikupendi wewe nisingekuoa kabisa. Leo ni siku yetu ya kupanga twende wapi fungate basi, na sio kuzungumza habari za watu wengine. Alikuwa anazungumza pale bwana Onesimo. Viki alitoa tabasamu kubwa na kisha akambusu Onesimo shavuni na kuzungumza. Samahani sana mpenzi wangu. Walikuwa nafikiria tuelekee wapi kwa ajili ya fungate yetu? Viki akarudisha tena swali kwa bwana Onesimo. Haya basi twende London. Ama twende Paris. Ama twende New York. Twende Nairobi, Harare, Johannesburg. Sema tu popote ambapo nataka twende. Popote pale ambapo napenda tutakwenda. Na hii itakuwa ni zawadi ya pendo langu kwako. Alikuwa anazungumza pale Onesimo. Viki alikuwa anajihisi kufanikiwa mno katika maisha yake. Alikuwa anajua na wazi kabisa kwamba sasa kweli Onesimo alikuwa ni mume wake peke yake kabisa. Ndipo sasa alipojibu. Tuna haja gani ya kwenda kwenye fungate yetu ugenini? Lakini mpenzi wangu, kama uwezo tunao, kwa nini tusiende kwenye mbuga za wanyama Serengeti na Ngorongoro na kurejea kupumzika Arusha? Ya, wazo zuri sana mke wangu. Tutapata nafasi ya kuwa na wanyama pamoja na kupumzika vile vile. Sasa nitafanya mpango wiki ijayo tuende safari yetu kwenye fungate ili kusudi tusipoteze muda mrefu. Naamini kabisa kwamba wiki 2 zinatosha. Alikuwa anazungumza pale bwana Onesimo. Furaha kubwa walikuwa nayo wazazi wa Lulu mara baada ya kumwona binti yao alikuwa amewasili nyumbani kwao huko Arusha. Furaha hiyo ilizidi maradufu pale ambapo alipoeleza kwamba alikuwa ameamua kurejea nyumbani na yupo tayari kuolewa na huyo mwanamume ambaye wazazi wake hao ndio walikuwa wamemchagulia. Mwanangu Lulu, hebu nikuulize swali kidogo. Je, ni kweli kabisa hujaweza kupata huyo mchumba wa kumchagua mwenyewe huko Dar es Salaam ambako umekwenda mpaka umeamua kurejea hapa nyumbani na kusema uko tayari kuolewa na mwanaume ambaye sisi ndio tumekuchagulia? Baba yake na Lulu alimuuliza vile mtoto wake kwa taratibu. Lulu alitulia kidogo kabla hajajibu swali hilo ambalo alikuwa ameulizwa na baba yake, na kisha akarudisha pumzi polepole na kuzungumza. Bwana, kilichoendelea tutamaliza nacho katika sehemu ijayo. Mwanzo nilisema kwamba simulizi hii itakuwa na episode 4, lakini sasa itakuwa na episode 5. Sehemu ijayo ndiyo itakuwa ni sehemu ya mwisho. Mimi naitwa Felix.